E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mc Moyo Comedian. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Kama bado ni mpya hapa, kuna kisehemu chini ya video hii kimeandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja ili usipitwe na video mpya kila mara ninapoposti. Unajua naelekea kwenye subscribers 5,000. Please, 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 please guys. Naomba. Naomba. Nipige magoti. Naomba. Bonyeza sehemu ambayo inaandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila mara ninapoposti upate notification kwenye simu yako. So nifikisheni subscribers 5,000. Sasa bana, mimi nipo nje ya nchi, nipo Canada, sehemu ambayo inaitwa Windsor, ipo Ontario, nchi ya Canada. Wakati nipo hapa hii asubuhi, nimejifanya kama vile nashiba, sitaki kula wala nini, lakini njaa haijawahi kuwa rafiki ya mtu, hii nakwambia. So nikaingia kwenye DoorDash kutafuta chakula, nikakutana na restaurant inayoitwa Lagos and Grill, ipo hapa hapa Windsor, Ontario, Canada. Nikaona okay, acha ni search kwanza chakula kwenye hii restaurant kwa sababu inaonyesha ni restaurant ya Waafrika, Nigeria, Lagos. Yeah, ni Waafrika. So nikakutana na chakula ambacho kinaitwa Jellof rice kwenye menu yao, inaitwa Jellof rice. Nikaja nikakumbuka kwamba hiki chakula hiki ni chakula ambacho kiko popular sana Nigeria, na wanakuwa na kitapa sana Jellof rice, Jellof rice, Jellof rice. Kasema acha kwanza nijaribu kukioda. So nimekioda, na kama unavyojua pesa za hapa Canada ziko chini kidogo na pesa za Marekani. So hapa Canada ilikuwa ni dola 28. Yes. Nikaongeza na tipu ya driver mwenye ataniletea chakula hapa ya dola 2, yani moja kwa moja ni 30. Lakini kwa pesa za Marekani hiyo 30 ni kama 24. Kwa hivyo tuseme ni chakula cha 24. Yeah. Kwa hivyo nikakioda chakula na sasa hivi nimeona kwenye dirisha kule nyuma ni kwamba mtu wa kuletea nacho driver ashakileta sasa tayari. Kwa hivyo naenda kuchukua chakula changu nikitesti nisikie jinsi gani kinakuaga Jellof rice, kwa sababu wanakuwa na kitapa sana hadi nakuwa sema kama ni Jellof rice, eh? Yaani kuna kwa jina ka rice, yaani si ni rice hiyo ingine Jellof ni nini? Unaona? Kama ni rice, rice si ni wali, wali maharagi tunagonga inakuwa msosi kweli kweli. Lakini sasa Jellof rice, okay, acha kwanza nijaribu kwanza nione ni chakula cha namna gani. Kwa hivyo mara ya kwanza kabisa ndo leo mimi naenda kuijaribu hii Jellof rice, afu nitawaambia ni chakula cha namna gani, ni kizuri, kibaya au kikoje au mambo mengi mengi. Unaona? Kwa hivyo acha kwanza ninawe. Yeah. Alafu baadaye niende kuchukua chakula changu sababu nahisi chakula. So hapo ndo nje. Yeah, hichi hapa tayari. Yeah, sosi huu. E bana, kwa hivyo tunaenda kuonja msosi wetu kwa mara ya kwanza kabisa, Jellof rice. Kompyuta nawacha kunisumbua. Kaa pembeni kwanza huko. Ni muda wa msosi huo. Sio muda wa michezo michezo. Sasa naona kitu gani ambacho wanaweka, kitu ambacho kiko special sana ambacho kinafanya watapetape hii chakula chao, sijui Jellof rice, Jellof rice, Jellof rice and chicken, Jellof rice and chicken. Ah, Nigeria imukonya miabibi. Oh, maji. Unaka ha? Yeah, kwa kijiko. Afanye.
Kwa chakula kwa mara ya kwanza kabisa, sasa naweka pembeni, sije kanisumbua sumbua wakati wa kula. Kwa mara ya kwanza kabisa naenda kuiona Jellof rice ya wa Nigeria. Ah, funga macho, funga macho, funga macho. Surprise. Okay. So ngoja kwanza nisogezee hapa kwenye kamera ili muone vizuri Jellof rice, chakula ambacho wa Nigeria wanakuwa na tapatapa. Kwa hii hapa ni chicken, hii hapa chicken. Kuna hizi ni wali kama wali mwingine tu au kuna tofauti? Hii ni wali. Huu hapa ni bundizi wa ukaangwa. Hii hapa ni salad. Okay. Ah, shiri yangu kuna nini imeenda hivi? Sasa kwa tuonje kwanza tusikie jinsi itakuwa. Ah. Sikie kwanza Jellof rice. Hiyo iko sawa. Hii salad haiko sawa hata saa moja. Ah. Sasa kupaka kwenye manguo. Ndio utaongea chakula. Sasa unajua mimi sikutaka kununua chakula cha McDonald's, sijui Burger King, sijui manini. Kwa sababu kile sababu mimi hapa Canada nafasi siku 12. Kwa hivyo nikiwa nakula kula kile kila siku kila siku. I see. Sababu kwenye hadi tete. Hadi tete kweli kweli. Nitanenepa hadi mtanisahau. Sasa ikabidi nitafute chakula cha Kiafrika kwa sababu hiki hapa naweza kapiga na mwezi na ikula, lakini niko hivi hivi. So naona wana chakula kingi, lakini hiki ndio kwanza nijaribu. Kesho tena nitanunua aina nyingine. Mimi kwa sababu nakula kwa budget hapa, inabidi niache hii nusu ya kula jioni. Yeah. Hii nusu ambayo nimekula itanisaidia hadi jioni, alafu hii hapa ndio nitamalizia hadi jioni. Kingine hadi kesho. Yeah. So na spend 24 au 25 kwa siku. Hapa hivi siku ya leo ni kama inaenda kupita. Nashukia nachukua mai. Wa Nigeria ambaye alitaka idea ya Jellof rice ana kiti chake mbinguni. Wewe hii mifupa mtu anaweza kavunja hii. Sio ule machike wa Marekani bule. Ai. Eh. Kamfupa na kafanya hivi, na kafanya na mkono hivi, na kanavunjika. Sasa mfupa gani unafanya hivi? Hapo mfupa unakomaa, huo kama mfupa wa ng'ombe. Mtu anaweza kavunja hapo. Lakini ndio hivyo tena. Tushazoea kutovunja mifupa Marekani, siwezi nikavunja huko. Yeah.
Mara trash. So asante kwa kuangalia video hii. Kama una subscribe, bonyeza sehemu ya subscribe. Sababu upweke ni mwingi hapa na sina kitu cha kufanya sasa hivi. Nimekuja hapa kumwangalia mwanangu. So angalia shuleni.